Wanawake wanamwaga hizi,
Hata wanawake wanamwaga hivi ndio wanakombolewa. Asante sana.
mwaga damu sio hoja. Inasema hivi, na ngamia, Suratul Hajj sura 22 aya 36, na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumefanyeni kuwa katika alama za dini.
Na ngamia ndio Suratul Hajj ndio inasemaje? Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumewafanya katika kuwa alama ya dini.
Kwa hao mnao kheri nyingi, basi tajeni jina la Mwenyezi Mungu
Kwa hao mnao kheri nyingi. Bismillahi, Allahu Akbar.
juu yao msimamapo safu safu kwa chinja, na mkapo bavuni kuleni katika hao na mlishe
Ndio wachinja, ndio ndio na walesheni mafakiri, mafakiri mafakiri ndio, endelea tu.
makafiri wanaomba na wanaoranda bila kuomba.
Ndio ndio
Namna hivi tumewaitishia kwa ajili yenu ili mpate kushukuru.
ndio, endelea.
Nyama zao,
Nyama za hao wanyama,
wanyama hao wanaochinjwa
wanyama hao wanaochinjwa,
haizifikii Mwenyezi Mungu
nyama zake hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao.
wala damu zao, lakini inafikia kwake Mwenyezi Mungu utawa wenu.
Unaona ile taa, ile taa, ile kuogopa kwa kuamrisha, mmeambiwa mchinje, kama Ibrahimu alivyoambiwa mchinje mwanawe akamchinja. Si eti Mwenyezi Mungu alikuwa na haja na damu ya mtoto ndio apate faida, lakini alikuwa anamjaribu aone kama yeye ataitikia taa ya Mwenyezi Mungu amchinje mtoto wake. Ibrahimu alivyosubmiti akakombolewa na mnyama, kondoo akapewa akamchinja kwa ajili ya kuadhimisha. Nyama wala damu zake hazimfikii Mwenyezi Mungu, kinachomfikia Mwenyezi Mungu ni ile taa. Sasa Mwenyezi Mungu hana haja mpaka uchinje ndio akusamee. Kwani Mwenyezi Mungu ukileta istighfar tu au ukatubu, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha, enyi mliamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba yenye kukubalika. Marko 1:14. Hakuna cha kuchinja hapa.
Tuko kichinjioni.
Kichinjio kinatoka wapi? Hapo kuna kichinjio. 1:14 kitabu cha Marko.
Marko 1:14 inasema, 1:14 inasema hivi, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Ndio. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mwenyezi Mungu
akihubiri habari njema ya Mwenyezi Mungu.
akisema,
Hasikizi Bernard, hasikizi, ako dukani.
Yesu akasema, ama Yesu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Yesu akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni, tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Wewe hapo hakuna ngojeni nichinjwe msalabani.
Aya, soma tena kia.
Aya yangu ya mwisho soma tena alafu nipigie yangu ya mwisho, Yohana 17:3-4.
Tulia, soma tena bwana.
Yesu akamaliza. Yesu akasema, and this is the eternal life, they may know you the only true God and Jesus Christ whom you have sent. Akasema, I have completed, I have finished the job you sent me to do. Hapo hakuna msalaba. Sasa mkileta hii mengine ya kuchinjwa, hapo ndio tunatoanza nanga maswali. Mwalimu soma.
Yesu akajibu akasema, tubuni na kuiamini Injili.
Yesu akajibu akasema, tubuni. Nimalizie Yohana 17:3-4, nimalizie kesi yangu.
17:3 inasema hivi, Yesu akajibu
Ndio.
akasema, na uzima wa milele ndio huu. Wana uzima wa milele ndio huu.
Soma ilivyoandikwa.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee,
Angalia uzima wa milele mtu anavyopata. Short and precise.
wakujue wewe Mungu wa pekee
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aya 4.
Inasema hivi 4. Inasema hivi, mimi nimekutukuza duniani, hali mimi Yesu nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye.
Mimi nimekutukuza duniani. Ndio.
Hakuna mambo ya kusulubiwa. Alisahau kusulubiwa.
Mpe. Alisahau.